Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Kusoma kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa pili na watatu, anakwambia hivi kwamba mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anasema kwamba amekutoa kwenye nchi ya Misri, nchi ya utumwa, nchi isiyo na maziwa na asali, nchi ambayo ina mateso. Nikiwa na maana gani? Mungu amekutoa kwenye wachawi, kwenye waganga, kwenye washirikina, kwenye mambo ya kidunia, kwenye uchafu wa dunia. Kwa hiyo anakuambia kwamba usiabudu miungu wengine. Ina maana gani? Usibadilishe maisha yako kurejelea pia mambo yasiyopendeza, kufata mambo yasiyopendeza na kuishi maisha ambayo hayamfati, hayampendezi Mungu. Watu wengi hapa duniani tunapokuwa tumeokolewa na neema ya Mungu, huwa tunajikuta tunaacha kufata njia za Mungu, tunafata njia nyingine za kidunia. Tunajikuta kwamba tunaacha kufata mafundisho ya kweli ya Mungu, tunaanza kupata mafundisho ya kidunia. Watu wengi hapa duniani lazima tujue kwamba ili Mungu aweze kupendezwa pamoja nasi, lazima tuwe tayari kutoshikilia miungu mingine. Miungu mingine ni nini? Ibada za sanamu ni nini? Kusoma maandiko yameeleza uasherati ni ibada ya miungu, wivu ni ibada ya miungu, mambo yote ambayo si ya kimungu ni ibada za sanamu. Kwa leo tukiweza kubadilika tukaenenda katika njia na sheria ya Bwana, basi hapo ndipo tutajua Mungu yule aliyetuokoa bado tumemweka kwenye maisha yetu. Nataka nikuulize hivi kwamba je, Mungu wa Ibrahimu, Isaac na Yakobo yupo kwenye maisha yako? Na kama hayupo, je, utamweka lini ili aweze kukusaidia? Na kama utamweka lini, je, utakuwa committed lini? Leo chukua hatua, hakika utafika mbali zaidi. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.